Bwana, katika hii weekend kuna mambo fulani wa fulani imeweza kufanyika pale upande wa Bungoma. Watu wengi hawajafurahia wakianziwa na mimi, hata mimi sijafurahia hiyo mambo iliweza kufanyika pale Bungoma. Sio mambo ambayo yanayofaa. Sasa hapa ndipo mtaona ufisadi pahali pesa zote za ufisadi zinapelekwa Bungoma. Hii wiki iliyopita on Sunday, Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka aliweza kupatiwa begi lilikuwa limebeba pesa taslim shilingi Millioni 5 kwenda kupatilika kama mchango. Pesa sio mbaya, hata sijaidharau, lakini jamani, ikifikia hapa hatuelekei pahali panapostahili. Sasa ule bishop akaichukua vyema, akasema tumeshukuru, tutaendelea kujenga kanisa. Hii ni upuzi na upuzi wa hali ya juu, because you are entertaining corruption. Instead, those particular whole amount of money could have been taken to hospitals. Our hospital is where we need all this particular amount of money. Hatuhitaji hizi pesa kwa makanisa. Kwani kanisa iko na kazi gani? Kanisa si inaenda kila Jumapili ama on Saturday kwenda kuabudu, kushukuru Mungu, si kwenda kutoa michango. Hii idea ya watu kwenda, hiyo mi nakataa nayo, sio vyema, lakini kila mtu na beliefs zake. I respect everything, but kama ni mimi ningeulizwa ningefanyaje? Zile pesa zingepelekwa zilitengeneze mahospitali, watu waache kukufa juu ya kukosa madawa pale hospitalini. Instead ya kupeleka pale kanisa, upelekee wahubiri, maaskofu waendelee kukula vinono. Kwa kuwa zile ni vihela virefu virefu. I still blame William Samoei Ruto, the president of Kenya, for one particular thing. Pesa zake mingi sana anapatiananga kwenye kanisa. Instead ya hizo pesa zote angekuwa anawekeleza pale watoto wapate elimu bora na watu waweze kupata afya bora. Kama angekuwa akifanya hivyo, hii nchi ingesonga mbele. Lakini kazi yao ni kutengeneza makanisa makanisa. Ndiposa sasa hivi unaona vijana wameanza kukataa kwenda pale makanisa zile, because wameshagundua hapa ni brainwashing inaendeleanga mbele, corruption, money laundering na kadhalika. I'm sorry to say that, lakini hiyo ni ukweli na ukweli mtupu. Sio watu wengi hapo wanaweza kuja waseme nimesema ukweli.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Bishop amesema hatarudisha hii. Haya, si president amelipa deni.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
E bwana, wakati tunaongelea mambo ya ufisadi katika hii nchi, sijui tutaongelea hadi wapi. Sasa hii Sunday iliyopita, majuzi hivi tu karibuni, mambo imeweza kufanyika pale upande wa Bungoma. Pale upande wa Bungoma nasikia wananchi wanateta, hatuna barabara, hatuna madarasa. Lakini kuna hii jambo liliweza kufanyika katika kanisa la ACK ya Bungoma. Jambo halikuweza kutufurahisha sisi wote. Lakini kabla ya hapo, kumbuka hii ni EMK, Eve Media Kenya.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
The Bungoma governor, that is Kenneth Lusaka, aliweza kupatiwa shilingi milioni 5 pesa taslim za Kenya aweze kupatiana pale kwenye lile kanisa inaitwa St. Christmas Anglican Church in Bungoma. Sasa president sasa hivi, rais wa kwetu, anasema hakuna pesa na tunaona akipatiana pesa. Je, hii ni kitu ambayo inaweza faa sasa? Nyinyi hamuoni kama kuna shida hapo? Juu mimi naona kuna shida moja kubwa sana sana. Nyinyi hamulioni? Eh? Ai. Mi naona hapo hapo kuna shida kubwa sana. Unaweza pata pesa milioni 5 ya kudonate instead utengeneze mabarabara. Kuna hii upuzi, although it is si watu wengi sana hukujanga kuiamini ama kuichukulia kwa uzito. Ili jambo la kutengeneza makanisa badala ya kutengeneza mashule. Sijui nyinyi mnaionanga aje, lakini mimi kaa ningeulizwa, ni bora ama ni vyema tusitengeneze makanisa, tutengeneze mashule na mahospitali kwanza, kwa kuwa we spend at most 6 to 7 days in a week in hospitals and schools, but we only spend one particular day and not all hours, at least 3 hours in a church. So mimi sioni haja yetu tuchukue pesa yote tumeenda tukapeleka pale kwenye makanisa. Sikubaliani nayo, sikubaliani nayo hata kidogo. Hata Mungu anaweza tulaani aone ya bana, ni wajinga nilileta kwenye hili dunia, kwa kuwa ni vizuri kusaidia kanisa, lakini sio vizuri tena ati umeenda umetengeneza kanisa ili hali pale kwenye mahospitali watu wanakufa juu ya kukosa matibabu, pale shuleni watu hawapati nafasi ya elimu inayofaa. Si unaona hapo tutakuwa tukiharibia haribiana mambo, lakini siku zote naambiwa hivi na hamsikii. Mkiambiwa msiyafanye haya hamuyasikii. Sasa niambieni mtasaidiwa aje?
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Askofu na kanisa letu, we are blessed. Mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais na shilingi milioni 5, 5 million. Iko wapi? Leta, leta, leta. I hope haitarudishwa. Leta tuone. Mkikataa mnipatie mimi mwenyewe. Baba Askofu, kuja niwapatie. Haya, haya. Shika this. Shika. Mtoto ameenda mbio sana. Bishop amesema hatarudisha hii. Haya, si president amelipa deni? Hiyo ndio mavuno yake, amesema niwaletee. Sasa tukiongezea na ile alipeleka DEB that day, president amekuwa hapa, he has spent 10 billion in our county, 10 million in our county. Alafu huyu makupaluyo kakusuku barabara, ushindwe kabisa. Basi nataka tusindikize wale tuko tayari, kwa sababu hatukuwa tumejitayarisha kidogo tu. Mimi Baba Askofu nasindikiza Mheshimiwa Rais na shilingi 50,000. 50.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story,